Mikono joto, weka mikono joto, mikono joto. In 1 2 3, twende tena tena, moja apewe ya mdomo, nyingine ya mdomo, nyingine ya mdomo, double tap ya mdomo, apewe ya tumbo, nyingine ya tumbo, double tap ya tumbo, apewe extended. Hey, apewe vuvuzela. Hey, hey, hey. Wapi vigelegele vya mchungaji? Shangwe na vigelegele.
Nataka tualike uwepo wa Bwana wakati huu ndio tuweze kusikia neno ya dakika kidogo. Najua Mungu ngari pamoja nasi. Bwana asifiwe. Nataka ujiombee 5 minutes, ujipeleke mbele za Mungu, mwambie Mungu sasa tumeingia wakati mwingine wa kusikia neno, unataka kuongoze kwa imani, kwa mema na kwa ukweli, hakuwe ushuhuda ndani ya maisha yako. I can feel bado hatujafika. Bwana asifiwe. Ukiingia in the spiritual realm bado hatujafika mahali tunafaa kufika. Bwana asifiwe. Na hata kama ni kumsifu, hata kama bado ni kwa maombi, usikubali usiku wa leo uishe kama hujapokea baraka zako. Bwana asifiwe. Usikubali vile umeacha kitanda yako nzuri ikue tu ni kazi ya bure. Usione kama ibada ya leo ni kawaida. Bwana asifiwe. Guza your neighbor, mshike tu mkono. Nataka umuombee only 5 minutes. Waambie Mungu kama kulikuwa na shida na tatizo, kama kulikuwa na kizuizi asibarikiwe, ambia Mungu tumekataa. Ambia Baba muondolee katika jina la Yesu. Ambia Baba muondolee katika jina la Yesu. Oh yes. Ukiomba omba kabla masaa ya asubuhi ifike, tukue tumesikia vile Mungu anataka. Ambia Mungu asanti. Ambia Mungu asanti. Ambia Mungu asanti. Oh yes. Tuseme amen. Kila mmoja aseme amen. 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 Jipigie makofi mazuri. Shangilia Baba tena, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Na tuketi sasa. Pigie makofi mazuri. I'm very humble kuwaona. Sio kawaida. Bwana asifiwe. Sio kawaida. Pastor Kahonoki karibu. Pastor Daniel karibu. Pastor Karuru karibu. And also our son. Actually anafaa waitie harusi iko karibu. Bwana asifiwe. Nashukuru kuona waimbaji Itaha FM is our son. Bwana asifiwe. Isaiah and the team. Namuonanga saa zingine sijai muona Life Life na rafiki yake hapa anaitwa Gikendo and our able chairman. Tupige makofi mazuri. Tuko na wageni wetu Madam Ruse and the team, tuwapige makofi mazuri. And also nimesikia Shukura wa Nairobi in the house, tumpigie makofi mazuri. Karibu. And also mwimbaji yoyote ule tuko pamoja na yeye, tumpigie makofi mazuri. And na sijui kuna mgeni mwingine nimeona pale, mlete tu hapa mbele. Rafiki ya Isaya sana amefika. Hebu geukia mwenzako muangalie uone kama ni mgeni, tumpigie makofi mazuri. Praise Jesus. Ambie your neighbor bado tunaendelea. Mwambie na nguvu, bado tunaendelea. Bwana asifiwe. Kenya nataka tuongelee siku ya leo dakika kidogo tu sana. Nataka tuongee kuhusu jinsi ya kumiliki unachokitaka. Bwana asifiwe. Jinsi ya kumiliki unachokitaka. Praise Jesus. Watu wenye wamekuja siku ya leo wamekuja kwa sababu wako na imani. Mwenye amefika siku ya leo, kuna mwenye ameng'ang'ana kutafuta bus fare ndio afike hapa.
Kuna wengine wameconnect, wengine wamekuja na pikipiki, wengine wametafuta njia, magari zimekosa, lakini finally umefika. Bwana asifiwe. Sio kwamba hakukuwa na shughuli zingine, lakini ni kwa sababu ya kitu inaitwa imani. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba siku moja Yesu Kristo aliambia wafuasi wake wawili, ninataka nikutume. Bwana asifiwe. Tupigie makofi Pilot, makofi mazuri. Yesu Kristo aliambia wanafunzi wawili, ninataka mtoke hapa muende katika kijiji fulani, mniendee punda mniletee. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba hao watu wawili wenye walitumwa na Yesu hawakuwa wanajua wataenda sehemu gani, lakini maandiko yanasema ya kwamba Yesu aliwapatia kitu inaitwa direction. Bwana asifiwe. Maisha yenye tunakuwa nayo, maisha yenye tunapitia, kenye tunakosanga ni kitu inaitwa direction. Bwana asifiwe. Na kwa ukweli, hata kama tumeokoka, hata kama tunasema Mungu anatupenda, hata kama tunajipitia njia gani, bado tunajifunga. Bwana asifiwe. Na hata mtu mwokovu ukimtingiza, ujaribu kufanya mambo ama maneno, umwambie amefungwa, atakwambia bado niko uhai. Yesu wakati mmoja, maandiko ilikuwa inasema ya kwamba mahali atakuja kutokea ndio watu waamini Yesu amefika, lazima atakuja kama amepanda punda. Na kwa maana alikuwa anataka kutimiza ile maagano ilikuwa imeambianwa, akasema niendeeni punda. Bwana asifiwe. Na ile wakati Yesu Kristo alikuwa anatumana aendewe punda, ilikuwa bado wakati wa mavuno. Kwa hivyo ile punda alikuwa anasema ilikuwa imewekwa mahali ikiwa peke yake, abie wanaiba peke yake. Ujue kazi ilikuwa inaendelea, shamba vitu zilikuwa zinavunwa, mambo zote zilikuwa zinabebwa na punda zingine, lakini kuna hii moja ilikuwa imewekwa peke yake. Mwenye punda alikuwa anaona wacha niwekelee mizigo, anasema hapana. Bwana asifiwe. Alikuwa anaona wacha niitoe hapa niifanyie kazi, anaona hapana. Praise Jesus. Nataka nikutabirie usiku wa leo, kuna kazi yako imewekwa mahali na inataka tu HR. Bwana asifiwe. Kuna mambo zako zimepangwa mahali, lakini mwenye anataka kukubarikisha unakuta hawezi, maana ni wewe anangojea. Anangojea. Kuna vitu tunangojeanga na kuna wakati tunangojeanga unafika mwisho tunaona kama hazifiki, lakini muda ndio haufikangi. Bwana asifiwe. Nataka kumaanisha aje? Baraka zetu mahali zimefungwa, milango zetu mahali zilikuwa zimefungana, ni kitu tulikuwa tumewekewa, wakati ndio haukuwa umefika ndio tubarikiwe. Nataka tusome maandiko katika kitabu ya Luke. Tukimbie nami katika kitabu ya Luke, Luke 10. Bwana asifiwe. Luke 19 kuanzia mstari wa 30. Tupelekane tu pole pole.
Nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu,
Nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu,
na mtapokuwa mnaingia kijijini,
na mtapokuwa mnaingia kijijini mtamkuta mwanapunda.
mtamkuta mwanapunda,
Bwana asifiwe. Wale watu wakipewa direction walikuwa naambiwa mkitoka sehemu hii mwende hii sehemu nyingine, mahali mtaenda mtapatana na punda aliyewekwa kando. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza Yesu alifanya kwa hao watu, aliwaweka imani ndani yao kwamba mkitoka hapa mtoke na imani ya kwamba mtapata. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio kitu yenye watu wa Mungu tunaangukanga. Wakati tunang'eng'ana, tunang'eng'ana, karibu ufikie baraka yako, imani inaanguka. Bwana asifiwe.
mtamkuta mwanapunda amefungwa hapo.
Mtamkuta mwanapunda amefungwa hapo. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba hao watu wa Mungu walikuwa wawili, na walipotumwa hawakuwa wanajua wanaenda wapi, lakini kitu ya kwanza Yesu alifanya, aliwapatia direction. Bwana asifiwe. Mtaenda na mtapata punda amefungwa hapo. Bwana asifiwe. Kuna baraka zako zimefungwa mahali, ni wakati haujafika, lakini umefika leo. Kuna mambo zako zimekwama na zilikuwa zimefungana, lakini leo zitafunguka. Haijalishi umengojea miaka ngapi, lakini leo zinafunguka. Bwana asifiwe. Hao watu walikuwa na imani, lakini walijawa na imani kwa maana Yesu aliwaambia
Na mtu bado.
Bwana asifiwe. Punda mwenyewe hajawahi guzwa na mtu, hajawahi fanyishwa kazi, hajawahi shikwa na mtu. Maandiko yanasema punda mwenyewe hajawahi pandwa na mtu. Bwana asifiwe. Kuna baraka yako haijawahi guzwa na mtu, kuna mamilioni zako haijawahi guzwa na mtu, kuna nyumba yako ilijengwa na inataka tu upatiwe funguo yako. Wewe unaenda na bodaboda, pia your neighbor, kuna gari yako mpya inakugoja. Bwana asifiwe. Wewe unaenda miguu, kuna gari yako inakugoja mahali. Wewe unalia kazi, kuna kazi yako inakugoja mahali. Bwana asifiwe. Huyu punda ni kumaanisha kuna vitu zetu zimefungwa mahali zenye tunataka kufungua siku ya leo. Kwa hivyo kabla utoke sehemu hii, nataka ukuwe umefunguliwa baraka zako. Bwana asifiwe. Tuendelee.
Mfungueni mkamlete hapa.
Mfungueni na mkamlete hapa. Bwana asifiwe. I wish kuna mtu anaweza niletea kitu inaitwa kamba. Naweza furahi ya 1 meter ama 2. Maandiko yanasema ya kwamba alipoenda aliambiwa endeni mfungue mniletee. Bwana asifiwe. Labda umekaa miaka kama 30 na hujawahi pata mali yako. Labda umekaa miaka 40 haujawahi pata ndoa yako. Labda umeishi kuabiririwa, labda umeishi kutafuta, umesoma lakini masomo yako haujawahi furahia, umeng'ang'ania kazi lakini haijafika. Ninataka kukutabiria asubuhi ya leo, kunaye punda wako amefungwa mahali na lazima utampokea leo, whether devil likes it or not. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Ningetaka kubwa kuliko hii. Tuendelee.
Kama mtu akiwauliza,
Hebu sikia. Kama mtu akiwauliza,
mbona mnamfungua?
mbona mnamfungua?
Mwambieni Bwana anahitaji.
Mwambieni Bwana anaitana. The mistake tunafanyanga sisi watu wa Mungu, tunafanyanga vitu zile sisi wenyewe tunataka. Tunawekanga kazi zile tunataka sisi wenyewe, lakini hatufanyagi kwa maana Mungu anataka. Sijui kama unanielewa. Utafungua soko yako hapa ndio compete na your sister mwenye ako karibu. Hello. Utanunua gari ndio compete na mwenzako maana ako na gari mpya, lakini haijatoka kwa baba. Maandiko yanasema ya kwamba wao watu walipotumwa waliambiwa, mkiulizwa ni nani amewatuma, maana watu wanakuanga na maswali mingi. Siku ya leo tunafanya deliverance, na hii deliverance tunaweka chumvi hapa. Ni nani alisema muweke chumvi? Wengine tunawazungusha. Nani alisema muwazungushe? Wengine mnawekelewa mikono. Nani alisema muwekelewe mikono? Maandiko yanasema ya kwamba mkienda mfungue huo punda, muulizwe ni nani anaitisha, sema Baba ndiye ameitisha. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo tunakuwa tunajifunga. Praise God. Maana kila kitu tunasema ni yetu. Ambia mwenzako hata hiyo nguo umevaa ni ya Mungu, sio yako. Mwambie hata hiyo kiatu umevaa sio yako, ni ya Mungu. Ile kazi tunakuanga nayo sio yetu, ila tu ni ya nani? Kenye Mungu anakubarikisha asubuhi ya leo. Ukiulizwa sema ni Baba alisema. Bwana asifiwe. Praise God. Sijui nani alisema hauwezi kaa maisha mazuri. Sijui nani alisema hauwezi tembea vizuri. Bwana asifiwe. Nilisema siku nyingine ukienda showroom, ingia kwa ile gari nzuri unaona, ijaribu kuidrive, ambia Baba nimeipossess maana ni yangu. Toka uende ukicheka. Bwana asifiwe. Ingia kwa duka inauzwa suit, jipime na ujipige picha. Sema nimejipiga selfie na utume mahali unatumanga. Ukiuliza sema nilinunua na ni 8,000. Bwana asifiwe. Praise God. Kenye tunafanya ni kutotumia kenye Mungu alitupatia. Maandiko yanasema ya kwamba walipotumwa katika kitabu ya Luka, walipotumwa wakiwa wawili, maandiko yanasema hatujui nani alitembea miguu akirudi, lakini punda yenyewe ilienda na ikarudi kwa Yesu. But alisema mkiulizwa semeni ni Baba. Praise God. Hebu tukimbie katika kitabu ya Mathayo usikie venye nao Mathayo inasema. Kimbia nami katika Mathayo 21. 21. Sasa kuwaweka Matthew 21.
Walipokaribia Yerusalemu,
Huyu naye ni Matthew. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Luka ni kusikia alisikia na akaandika, lakini Mathayo ni kushuhudia alishuhudia. Akaona aje?
Walipokaribia Yerusalemu,
Walipokaribia Yerusalemu,
wakafika Bethfage katika mlima wa
wakafika Bethfage katika mlima wa Mizeituni.
Mizeituni. Ndipo Yesu akawatuma wanafunzi
Ndipo Yesu akawatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, nendeni katika kijiji kilichoko mbele yenu,
wake wawili, akawaambia, nendeni katika kijiji kilichoko mbele yenu, nanyi mtamkuta punda amefungwa hapo na mwanapunda pamoja naye, wafungueni na mniletee.
nanyi mtakuta punda amefungwa hapo na mwanapunda pamoja naye, wafungueni na muniletee. Au ni wangapi? Mathayo aliona wangapi? Wawili. Ambia mwenzako kuna vitu physical na vitu spiritual. Praise God. Maandiko yanasema ya kwamba Mathayo ni kushuhudia, alishuhudia akaona punda ni wawili, lakini mmoja hakuwa anaonekana. Kuna vitu zako na kuna vitu za Mungu, na ndio maana unaambiangwa ukitoa sadaka lazima utabaki na zako. Bwana asifiwe. Praise God.
Kama mtu yeyote akiwasemesha lolote, mwambie kwamba Bwana ana haja nao.
Kama mtu yeyote akiwasemesha lolote, waambie kwamba Bwana ana haja nayo. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Petero siku moja aliamka akaambiwa na Yesu, nenda, kwa sababu wewe ni mvuaji wa samaki, na ukienda kuvua kuna ile samaki moja utashika na itakuwa na sekeri mbili, moja ni yako na moja ni yangu. Na ndio maana maandiko inasema ya kwamba tusiweke vitu zetu hapa duniani, gari tusiweke mbinguni, mahali haziwezi ibiwa, mahali haziwezi chokorwa na mahali hutazikosa, maana mbinguni kila kitu ni yetu. Bwana asifiwe. Shida yetu ni kutaka vitu zote. Shida yetu ni kutamani hapa na pale. Shida yetu ni wivu. Maana nikibarikiwa mbele yako unasikia wivu, nikiendesha gari mbele yako unasikia wivu, nikienda vizuri mbele yako unasikia wivu. Ambia mwenzako shindwe. Maandiko inasema ya kwamba Mathayo aliona punda wawili. Bwana asifiwe. Ndani ya punda moja hakuwa anaonekana vizuri, maana ilikuwa kitu imefichwa, na ndio maana kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Bwana asifiwe. Zile vitu tunaonanga na macho zetu, kunazo vitu zingine tunaonanga na macho ya kiroho. Kuna mambo unaweza kuta mtu alikuroga, kuna vitu unaweza kuta mtu alikupiga, kuna maroho unaweza kutupiwa na labda huoni. Ambia mwenzako kuna vitu za roho na kuna vitu za kawaida. Bwana asifiwe. Na leo jioni nataka tuachilie, tutenganishe na vitu za kawaida. Leo nataka kama kuna mipango unapanga, Mungu aipange vizuri. Na yenye unapangiwa na shetani isabaratike katika jina la Yesu. Na kama kuna mganga anakuendea, kama kuna maroho unatupiwa, isabaratike katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa naona watu wanabarikiwa na magari.
Oh yes, I receive.
Hapa naona watu wanafanya maharusi.
I receive.
Hapa kuna ma-CEO.
I receive.
Hapa kuna mambo inapeleka watu ng'ambo.
Oh yes.
Hapa kuna vibali kabisa. Bwana asifiwe. Kuna vipawa zinainuka, lakini shida yetu ni kujigamba na kusema ni sisi.
Amen. Oh yes.
Ambia mwenzako sio wewe, lakini ni Baba.
Oh yes. Bring it on.
Bwana asifiwe.
Amen.
No akulinde shoina shonesi yako. Praise Jesus. Bwana asifiwe. Nimepata kamba, kamba imepatikana. Hebu nifungulie kamba. Nifungulie katika kitabu ya Joshua kidogo. Nifungulie kamba mtu mmoja. Joshua 6. Bwana asifiwe. Joshua 6. Ilikuwa imefungwa kufungwa. Inawezekana wewe umefungwa usitoke mahali uko. Na ndio maana unang'eng'ana, kazi haiendelei. Ndio maana kuta watu wanakuchukia na hujui kwa nini wanakuchukia. Ndio maana uliokoka ukaona kama uliokoka ujinga. Ndio maana unakuta unaelekezwa jela. Bwana asifiwe, na haujui ni kwa nini. Ndio maana unakuta masauti zinakunenea leo jiue jimalize. Ndio maana unakuta sasa umefika mwisho. Bwana asifiwe. Kama umefika mwisho leo, hii kama ndio inaongelelea.
Oh yes.
Nisomee Jericho. Bwana asifiwe. Nataka uobserve kidogo.
Basi malango ya Yeriko
Basi malango ya Yeriko
yalifungwa kwa uthabiti.
yalifungwa kwa udhabiti. Zunguka tu hapa mchungaji.
Mchungaji anafanya nini? Nataka uzunguke tu hivyo. Izunguke tu hivyo, lakini mseme asifungwe, si ndio? Zunguka tu tena mara nyingine. Jericho ilikuwa imefungwa kufungwa. Hakuna mtu angetoka wala kuingia.
Kuingia.
Wala kuingia. Simama hapo. Maandiko inasema ya kwamba wana wa Israeli hawangenunua wala hakuna kitu ingeingia, kwa maana ilikuwa imefungwa. Haikuwa imefungwa like venye unaona imefungwa, lakini spiritually ilikuwa imefungwa, maana hakungetokea nabii, hakungetokea kipawa, hakungetokea mtu anajenga mangorofa, hakungetokea kitu inaitwa kitu. Lakini siku moja Joshua akaongeleshwa na Mungu, akaambiwa aje?
Kisha Bwana akamwambia Yoshua,
Kisha Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeitia Yeriko mikononi mwako.
tazama, nimeitia Yeriko mikononi mwako
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile maroho na waganga wanakugonganga, wanakupiganga, Mungu leo amekupea kwa mikono yako ndio uweze kudeal na wao.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Hata kama walikufunga miaka 30 imeisha, leo wametiwa kwa mikono yako.
Amen.
Haijalishi kama kazi yako ilikuwa imeisha, lakini leo wametiwa kwa mikono yako.
Oh yes. I receive.
Haijalishi kama umeishi na madeni, lakini leo imepewa kwa mikono yako.
Oh yes. Amen.
Jericho ilikuwa imefungwa, hakuna kitu ilikuwa inaingia wala hakuna kitu ilikuwa inatoka.
Oh yes.
But Joshua akaambiwa, nimekupea kwa mikono yako ndio udeal na hii nchi.
Oh yes.
Maandiko inasema ya kwamba hata kama kwenu kumefungwa, hata kama background yenu ni mbaya, leo lazima utafunguka.
Hallelujah. Bring it on. Oh yes. I receive it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia vile maandiko inasema.
pamoja na mfalme wake
Pamoja na mfalme wake
na watu wake wa vita.
na watu wake wa vita. Tell your neighbor you are not alone.
You are not alone.
Mwambie you are not alone.
You are not alone.
Ni wewe na familia yako mmepewa maadui kwa mikono yenu ndio uweze kudeal na wao.
Oh yes. I receive it. Bring it on.
Jericho ikianguka, wanaangukania pamoja.
Oh yes.
Praise Jesus.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Bring it on.
Sijui kama unashika venye nasema. Ilikuwa imefungwa miaka mingi venye hawangejua kama itafunguka. Wewe mwenyewe hauna kibali kwa maana mamako alikuwa amelaaniwa. Wewe mwenyewe huwezi nunua shamba kwa maana kwenu mashamba hazishikangi mikono. Hauwezi oa na harusi kwa maana nyinyi yote ni wakichaka. Hamwezi soma maana watu wenu hawafiki klasi fulani. Lakini leo ninakutangazia ya kwamba haijalishi masomo yako, haijalishi unakaa aje, but Jericho iko kwa mikono yako.
Oh yes. I receive. Oh yes. Oh yes. I receive.
Nataka uangalie sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Punda mwenye ako pale anakugojea ndio uchukue baraka zako.
Oh yes.
Praise God.
Amen.
Mwenye alisema huwezi drive, utadrive gari yako.
I receive.
Mwenye alisema huwezi panda ndege na watoto wako, itafikia wakati.
Oh yes. I receive.
Mwenye alisema hautajenga na hutamiliki ardhi, unaimiliki by force.
Oh yes. I receive.
Mwenye alisema huwezi oleka kila mahali, huwezi kaania na wakubwa mkulanie pamoja.
Oh yes. Oh yes.
Tonight is your day.
I receive.
Bwana asifiwe.
Amen.
I can feel it.
Bring it on.
Sijui kama unasikia venye nasikia.
Prophesy.
Vita sio yako, gari ni ya Baba.
I receive.
Wale wanakufunga sio wewe, wanafunga hii gari tu ni Mungu. Lakini akisema nimejifungua, hakuna mtu anaweza sema nimekufunga tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Zunguka mji.
Bwana asifiwe. Joshua aliambiwa aje? Zunguka mji. Hebu soma hapo, anafanya nini? Rudi hapa. Rudi hapa mchungaji kidogo. Leo lazima utakunywa supu.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Is my mentor. Bwana asifiwe.
Amen.
Joshua aliambiwa zunguka ule mji. Uniambie kama ni kuzunguka anazunguka ama ni kufungua anafungua. Bwana asifiwe. Hebu soma maandiko.
Zunguka mji mara moja.
Zunguka mji mara moja, anafanya nini? Sema ni kufungua, anafungua.
Kufungua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zile vitu zako zilikuwa zimefungwa zinafunguliwa.
Oh yes. I receive.
Ile vita ulikuwa nayo imeisha leo.
Oh yes.
Zile maroho zilikuwa zinakuendea zimeenda leo.
Amen. Oh yes. I receive it.
Ile vita ulikuwa mbele yako imefunguliwa.
Oh yes. I receive it.
Hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Spiritually. Praise God.
Amen.
Watu wanaweza ona na macho lakini hawawezi ingia ndani. Waone usiku unalia na ukilala hauna amani. Na ndio maana.
Watu wengi wanalalanga mchana, maana usiku hawalali, kwa maana walikuwa wamefungwa. Ambia mwenzako kamba yenye ilikuwa imekufunga imeenda hivyo, vita yenye ulikuwa nayo imeenda hivyo, baraka zenye ulikuwa nazo zimeenda hivyo, vita zenye ulikuwa nazo zimeenda hivyo.
Oh yes. I receive. Oh yes. Amen. Oh yes.
And now you can celebrate.
Oh yes. Jesus.
Can I shock you?
Bring it on.
Saa hii tuko masaa ya saa 6, saa 7. Ile wachawi wanapangananga, nifuate tuende tukaroge Wanjiru.
Uh-huh.
Naye Mungu anakuja mbele, anasema na ndio na wewe mchawi na hutamuona tena.
Oh yes. Uh-huh. Amen.
Ile shimo anakupangia, anaanguka mwenyewe.
Oh yes.
Tell your neighbor you are going to fall.
Oh yes.
Marafiki zako wanakuja kuanguka, wachawi wako wanakuja kuanguka.
Oh yes. Oh yes.
Hey. Thank you. God bless you. Mwambie abarikiwe.
Abarikiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu rudia tena. Yeriko haingetingizwa. Yeriko haungeingia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile kijiji yenu mnaambiangwa gatura gaka nĩ ka njohi tigana nako, ati gaka nĩ gacilamu ka mathĩna tigana nako, ati ona mũngĩenda gũthiĩ gwetha andũ a kũrĩma kwĩragwo kwa nyina wa Wanjirũ nokuo kwĩna Wanjirũ. Ĩra ũcio ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ, baraka yangu ninaishika na hakuna mtu ataniroga wala hakuna mtu atanibeba, gari nimeokolewa.
Oh yes. I receive.
Hebu soma hiyo maandiko ya nyuma.
Zunguka mji mara moja pamoja na watu wote wenye silaha.
Zunguka mji mara moja pamoja na watu wote wenye silaha.
Fanya hivi kwa siku 6.
Fanya hivi kwa siku 7. Bwana asifiwe. Leo ndio tunamaliza mwisho wa Septemba, na hizo siku 7 umekuwa nazo, na kwa ukweli umekuwa ukijua kuna kitu unatarajia. Bwana asifiwe. Na nimekuambia maandiko yanasema ya kwamba hauko peke yako. Ile silaha uko nayo ifanyishe kazi, ndio maadui wako wasambaratike. Maandiko inasema ya kwamba Yoshua aliambiwa, wewe na wakubwa wako na silaha zenye mko nazo, nataka mbomoe Jericho. Wakati Jericho ilibomoka, maandiko inasema ya kwamba hapo ndipo utajiri iliingia, hapo ndipo masomo ilianza, hapo ndipo ndoa zilianza, hapo ndipo baraka zilishika mikono, hapo ndipo tulianza kuonyesha magari.
Oh yes. Oh yes. I receive. Amen. Oh yes, sir. I receive.
And from today, may God bless you.
Oh yes, sir. I receive.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usijali na mwenye anakuongea usiku na mchana. Usijali na mwenye anasema ati tutaona kipawa yako itaenda mpaka wapi. Usijalishwe na mwenye alikuuliza hii soko umeweka uzie nani. Usijalishwe na wale wanasema watoto wako hawaendi mbali. Waulize juu nimeenda, ni wewe umenifikisha. And by the way, kuokoka sio ujinga. Lakini ninakuomba leo usiokoke ujinga, wala usiokoke watu waone kama umekuwa mjinga. Mtu akikugonga usikubali akugonge tena, mwambie we wachana na mimi. Naambianga Bethsaida, piga makeup, shower vizuri, vaa smart, vaa kiatu vizuri, tembea vizuri.
Oh yes. Bring it on.
Shetani akikuja, mgonge penye uko, msambaratishe penye uko, na uendelee na safari.
Oh yes. Amen.
Tell your neighbor you don't care.
You don't care.
Hai.
Preach.
Hai.
Preach.
Hey.
Prophesy.
Ati kwa sababu leo umejipodoa na wewe umevaa na umevaa kajo na kila kitu, sasa uniletee. Mungu wangu ni mkuu kuliko Mungu wako. Mwenye naomba ni mkuu kuliko Mungu wako.
Oh yes.
Mwambie usiniletee. Kenye uko nayo your neighbor hana. Muangalie uone hamfanani. Na hata ukiangalia wenye mmezaliwa pamoja bado hamfanani. Lazima kukuwa na mmoja hana meno na mwingine jicho yake imeinama ama kuna venye anaenda. Hata kama is your brother, there must be something. Na ndio maana Kaini alisikia uwivu akiona brother yake anabarikiwa. Bwana asifiwe. Kenye inatukula leo ni kwamba tunabarikiwa mbele ya wenzetu na wao wanatuchimbia shimo. Lakini nimesema katika Bethsaida, mwenye atakuchimbia shimo leo, yeye ndiye ataanguka mwenyewe.
Oh yes. Oh yes.
Na nikutabirie sasa, no more problems.
Amen. Oh yes. I receive.
Wakitaka kukujua vizuri, tembea venye unataka, walk vile unataka, vaa venye unataka.
Oh yes. Oh yes.
Kuvaa na kukiingia ni saidi ya pesa, muonyeshe hata mimi niko na zangu, na hata kama uko na 100 ni yako na ndio umebarikiwa. Hata kama uko na 100 haijalishi, whatever you have ndio Mungu ana multiply.
I receive it.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ambia mwenzako usijipige kifua, maana unaweza enda mbele yangu.
Usijipige kifua.
Usiniongee, maana kesho ni wewe. Usijali kama hata kama anakukalia ngumu, kesho utamwangalia hivi na umwambie soma za nyuma, maana nimebarikiwa na naenda. Na wakati utafanya harusi, watoto wake ndio wanashika mbele yako.
Oh yes.
Wakati unaenda ng'ambo, wao ndio watakuibia.
Oh yes. I receive it.
Haijalishi walisoma aje, haijalishi walikaa aje, but watatumiwa ndio ubarikiwe.
Oh yes. Praise God. Oh yes. Amen.
Punda imewekwa kando ndio uchukue kenye ni yako.
Oh yes.
Yesu Kristo alikuwa anajua imefungwa, lakini hakutaka kujua imefungwa na kamba ngapi, hakutaka kujua mwenye aliweka alikuwa anaweka kwa nini, lakini kwa maana mbingu ilikuwa imetumana, alisema nendeni muniletee ile punda ndio nipande niende nayo. Na wakati punda ilipofika, maandiko yanasema ya kwamba alienda akasulubishwa na akauawa, na wakati wa kuamka akaamka. Bwana asifiwe. Na wale wengine wakabaki na punda yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Tonight, zile vitu unaachilia mbele za Mungu, unaachilia zibaki kwa Mungu, lakini bado unabaki na double portion.
Oh yes. Amen. I receive it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitoka hapa, hata kabla huu mwezi uishe, lazima utaimba wimbo mpya.
Oh yes. I receive it.
Umeshikwa sera miaka mingi, umekataliwa miaka mingi, umekosa kazi miaka mingi, haujaolewa maana kwenu hamuolewangwi, lakini leo milango yako imefunguka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
One day nakumbuka tukiwa wadogo kwetu ndio tulikuwa tunaambiwa ile area hao ndio wanaweza wakatuchotea maji, lakini kitu ikiibiwa bado kwetu ndio tunakimbiangwa kwa sababu ile shida tulikuwa na. Kuna mwimbaji ananifurahishanga hapa anasema kanya kanya Mũrungu nyone mwago. Bwana asifiwe. Ati ndwaciarirwo thĩna-inĩ no ũtũre thĩna-i. Ataina gĩbungo kĩu ndagĩka ĩmwe mũndũ wa Ngai. Anaona anaipandisha polepole juu imekuwa kubwa. Ina gĩbungo kĩmwe tu.
Ĩwũi thĩna no ta wonje, thĩna ũtũmaga mũndũ atuĩke ngombo ya nda, na ti marũa ndatũmire ngĩtia thĩna nĩ gwĩkora.
Thĩna-inĩ Bwana
Andũ aitũ ingĩekire atĩa ĩ, njikĩria kĩndũ baba nĩngũruta Ngai kanya kanya Mũrungu.
Mũrungu. Mwathani agocwo. Nĩagire kũrathimwo, nĩagire kuona Ngai, nĩagire kũruta nda, nĩagire gũtwara ngari. Kĩra ũcio ũngĩ tiga ũrimũ. Tũkĩrĩ na mũthuri haha atũraga na matanga ndũrũgame. Bwana asifiwe. Na watu hawangejua anaweza inuka, ndũrũgame cũkũra. Praise Jesus. Aratũraga ũretwo matanga maya ma Jericho, but one day Mungu alimuokoa. Ĩra ũcio ũngĩ mũratũtanga nĩkĩ? Tuone na athuri na tũhũre mbica maigue ũru. Nataka ukitoka hapa, ukitoka kwa ile mlango, upatane na punda yako, uishike na mikono yako miwili, useme nimepokea baraka zangu na kwenye naenda Mungu ndiye anajua. Kwani mkonye watu wa kufunga na miaka 50, utakaa na miaka 100 na utasonga vizuri. Kama kwenu kuna magonjwa ya kansa, haitakupata kwa maana leo Mungu amekufungua.
Oh yes.
Kama kwenu watu wanakufanga na ukimwi, hautakufa maana Mungu amekufungua.
Amen. Oh yes.
Na leo nimekutabiria unaenda mbali na wewe ni tajiri na hakuna mtu atakugonga.
Amen. I receive. Oh yes. Oh yes. I receive it.
By the way, kuna mchawi anaendanga usiku mahali nilikuwa naishi. Saa ile mnaamka ama wakati mnachelewa na kulala, naye saa hiyo ndio nagonga gonga choo asikie kama kuna watu. Kwa naishi hiyo plot, mkienda kulala naye anaenda kwa choo akigonga gonga, asikie kama kuna mtu atamuona. So one day I remember alipoenda nje kagonga mlango akasikia hakuna mtu, sisi tukatoka tukachungulia. In fact wachawi wanagonga nui usiku.
Hawananga adabu. Praise Jesus. Unashangaa nini nawasumbuanga? Na hata kenye wanatafuta sijuangi ni nini, kenye wanatafuta ukiwa uchi. Tolio shugi wewe murogi. Niulizie tu wewe ni mchawi. Juu hakuna kitu inakuanga inanuka vibaya kama mchawi. Hakuna mtu anakuanga agire kama mchawi. Na hakuna mtu anakuanga mbaya kama mchawi. Maana anytime any minute anaweza dungwa na auliwe nje. Mimi hata nashangaanga wanafanyanga nini nje na hizo mizigo zao. Na unakuta mtu hana adabu akikuchimbia shimo hapo kwako na kesho utairuka na uende kazi na urudi tu hapo. Bwana asifiwe. So siku moja huyu mama akatoka kaona hakuna watu, tukachungulia. Tukaona tu venye amevaa. So Kenya alituwekea kwa kamlango ketu hapa tu. Kwa naishi Kirigiti. Hapo tu kwa mlango. Bwana asifiwe. So nikasema nimeona na macho yangu na maandiko inasema kenye unaona haiwezi kukufanya kitu. So walipoweka asubuhi tukaamuka, nikaenda nikairuka, alafu nikagongaonga mlango wa kwake. Nikamwambia, my dear, how are you? Si jana umelala kazi, ulikuwa wapi? Kaniambia tulikuwa party lakini tumekuja kama tumechelewa. Nikamwambia kuja. Hapa kwangu ulikuwa unakuja kufanya nini? Hii kitu uliniwekea chuku. In fact, the same God I pray. Bwana asifiwe. Anasemanga hata yeye anaombaga the same God. Nikamwambia wacha tuone Mungu wako na Mungu wangu. Mimi nimeichukua, wacha nikukabidhi. The moment nilimpatia na mkono yake akaanguka. Niĩ ni ndamuhoeire niĩ. Bwana asifiwe. Nataka kukuonyesha usijali na mwenye anakuroga, you are more powerful than him or her.
Amen.
And especially siku hizi nasikia wachawi wamekuwa mpaka wazee. Tabui. Tisa. Siku hizi nasikia mpaka wazee wanakuwa wachawi. Msichana mmoja akakuja siku moja nikamuombea. Akaniambia amekaa for 38 years hajaioleka, hajaiulizwa, hajaizaa. Nikamwambia nitaenda kuomba na Mungu atanisaidia. Usiku nikiomba, mama mzee sana akajitokeza. Akaniita na jina yangu Wanjiru. Wenye hawanijui naitwa Wanjiru. Wanjiru. Watu hata ukikaa na wao hawaolekangi. Wacha imagine hao kama kana adabu kananiita jina badala akaniita Reverend. Hata kama ni kwa ndoto. Nikashangaa huyu nini namsumbua ni kwa ndoto. Kaniambia mtu Wanjiru huyu achana na yeye, kwao hawaolekangi. Na hata ukishindana na yeye, upigane na yeye, hakuna kitu utafaa. Na mimi nikamwambia by the grace of God lazima ataoleka. Akarudi nyuma kuniondokea, nikamwambia kwa ndoto, just come back. Hatujamalizana. Umesema amefungwa na nani? Akaniambia mamake alikuwa ameolewa na Mganda. Bwana asifiwe. Na ule Mganda juu tulikuwa tumesema hata ioleka, ndiye sasa alirudi kuvuja hii maroho. Na venye alivuja sisi wenyewe tukaanza kuwainuki na tukasema tumefunga hao wengine, na akaenda. Nikaambia Mungu in the spirit, lazima huyu mama atafunguka. Bwana asifiwe. And I thank God because aliolewa na ako na watoto wangapi? Nikitoka hapa, maana nataka kutoka sasa. Nataka nikuache na neno moja. Vile Yeriko ilianguka, mambo ikabadilika na maisha ikarudi uhai. Hivyo ndivyo maisha yako itabadilika siku ya leo, na hivyo ndivyo maisha yako itarudi uhai siku ya leo, na hivyo ndivyo mambo yako itabadilika kuanzia saa hii. Na nikwambie nikiwa kwa madhabahu, usijalishwe na wachawi, maana they are people like us. Shida yenye wako nayo ni kutembea usiku wakiwa uchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe mwenyewe you are more powerful than them. So ukiongea kitu yenye unaongea na unakiri damu ya Yesu na Holy Spirit nasikia mambo inarudi uhai. Bwana asifiwe. So nataka nikutabirie milango yako itafunguka leo, ndoa zako zitafunguka leo, watoto wako watafunguka leo, milango ya kazi inafunguka, kwa masomo inafunguka, na kenye umeishi kutafuta leo unapata.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. Oh yes. Amen.
Kama hujaishika mtoto leo utashika.
I receive.
Kama hujaiulizwa kwa ndoa leo utaulizwa.
I receive.
Kama hujaiota ndoto leo utaanza kuota.
I receive.
Kama hujawahi furahia kwa maisha yako leo lazima utafurahia.
Oh yes.
Na kama haujawahi kulania na wakubwa lazima utatafutwa.
Yes. I receive.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi singejua kama naweza simama nihubiri, maana tumelelewa na shida. But the good thing ni kwamba mbeu ya Ngai ndĩũra, ona ĩngĩhandwo kũ kana ĩtwarwo kũ ndĩũmaga. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ we wĩ mbeũ ya Ngai. Rũgama na magũrũ maku ũmwĩre we wĩ mbeũ ya Ngai.
Rũgama biũ mwere mbeu ya Ngai. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ninataka tuingie kwa hii kipindi ya maombi 5 minutes. Nikialika mchungaji, waambie Mungu leo nikitoka hapa kenye nimetamani kuwa nayo, Baba anibariki. Kama ule mama Mokorino, ile kilio umelia kwa maisha yako Mungu anakuondolea.
Prophesy.
Maana watu wamekuchukia, hauna njia wala hauna mwelekeo. Na hata uliambiwa uliokoka ujinga, lakini leo ni siku yako. Maana hata saa hii kushika pesa kwa mikono inakuwa tatizo. Na hata kwa ukweli, hata venye tuko saa hii, mwili yako inalegea kwa sababu ya ugonjwa, lakini leo ni siku yako. Bwana asifiwe. Na hautalia tena.
Amen.
Tupigie Yesu makofi mazuri. Praise Jesus.
Prophesy.
Mchungaji, utakuja kufanya harusi kubwa sana. Tumpigie makofi mazuri. Utakuja kufanya harusi kubwa sana, na wenye watakufanyia hiyo harusi watakusaidia ni watu hata hujui. Wenye watakufanya hiyo harusi ni watu wenye hata hujui na hujawahi waona. But your wedding is coming soon. Bwana asifiwe. Na mtoto wako atakuja kuwa pastor kama wewe. Nataka kusema aje, vita zenye tuko nazo sio vita za kawaida. Bwana asifiwe. Na zile vita tumepitia lazima zitaisha.
Amen.
Ile kilio tumelia lazima itai. Kama ule ako na kilema amepigwa na wenzake, watu wa kilema bado unakuta watu wenye wanakupiga ni watu wenzako, mnaomba nao, mnakula na wao, na watu wanakujua zaidi. Na unakuta mtu anakuongea tu akisema utaisha, na ni kweli umeisha, by the way, hauna kitu na wanakuchekelea tu. Praise God. Hatutaki kufanya hiyo kazi maana time iko. Praise Jesus. Lakini nataka kwa muda na wakati ujiachilie mbele za Mungu. Wakati ukifika wa kigosho ikiisha, tuta prophesy. Bwana asifiwe.
Amen.
We will do that kwa maana Mungu ako pamoja na pia tuko na wachungaji wengi sana siku ya leo. Praise Jesus.
Amen.
And nataka nikuambie kila kitu ni kwa mikono ya Mungu, na Mungu anakupenda. Mungu anakujua na Mungu anakujali. Inama tu mwambie Mungu, nisaidie, unionekanie na unifungulie anga. Pastor Kahonoke akikuja kuendelesha ibada hiyo ingine.